Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wananunua kwa makusudi upotovu ambao wameambiwa wakae mbali nao, wajikinge nao, wafanye mazuri ya kuwapeleka peponi. Hawakutaka, wananunua upotovu. Yakhtaruna dalalata ala alhuda, wamekhiari kuchagua upotovu kuliko ule uongofu waliopewa. Wayuthiruna alkufra ala aliman, na wamepewa vitu viwili, wakaambiwa wachukue imani waachane na ukafiri. Wao wakasema hapana, hukutupa kitu bora, sisi tunachagua ukafiri kuliko hii imani. Imani wakaikataa, wakaitelekeza, wakashika ukafiri. Wayuriduna an tadillu sabil, wao kwa maksudi wamefanya maamuzi hayo, lakini hawaridhiki kuwa wao tu wamekufuru. Wayuriduna, na bado wanataka an tadillu sabil, na nyinyi waumini muachane na imani yenu, mpotee njia kama wao walivyopotea. Watu wa mjini husema kama mbwai na iwe mbwai. Kwa hiyo wao wameshapoteza fursa kwa maksudi, wanasema tutahakikisha na hao wengine hawanufaiki na fursa hii, watapotea kama motoni, tutaenda nao pamoja. Kwa hiyo mwenye akili anasemeshwa na Mola wake maneno kama haya, anatakiwa azingatie kwa umakini wa hali ya juu, halafu na yeye afanye uchaguzi uliokuwa bora. Kuna watu wamekufuru kwa maksudi na wamechukua tenda ya kuhakikisha hii imani haiendei mtu yoyote, tutawapoteza wote, kama Ibilisi alivyofanya kwa upande wa majini na upande wa wanadamu. Wayahudi ndo wako hivyo. Sisi dini imani tunaikataa kwa sababu waliopewa hatukumpenda, na tutahakikisha katika watu walioko duniani wataiacha wote, hakuna kufata dini hii. Kwa hiyo kila vitimbi wanafanya. Wayuriduna lakum, Mayahudi wanachotaka kwenu, ya maashara almu'minin, enyi waumini wa kweli, Mayahudi wanachotaka kwenu, antadillu tariqa alhaqi, mupotee kwenye ile njia ya haki, msifanikiwe kupata ridhaa ya Mola wenu na kwenda peponi. Litakunu mithlahum, ili na nyinyi mpotee kama wao walivyopotea. Kama watakwenda motoni na nyinyi muende nao pamoja. Ni kama Ibilisi tu walivyosema, na wao wanapita mwendo ule ule wa Ibilisi. Wallahu a'lamu bi'a'daikum, alafu nyinyi kama waumini, haya maneno yanatoka kwa Mola wenu, lazima muyathamini, muyafahamu. Allah anawajua maadui zenu, ndo anakupeni angalizo hivi, mchukue tahadhari. Wallahu, na Allah a'lamu bi'a'daikum, yeye anawajua zaidi maadui zenu kuliko nyinyi mnavyowatambua. Kwa hiyo anachokupeni yeye ni kitu bora muafaka chenye faida kwenu, nufaikeni nacho. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, a'lamu biadawati haulai lyahudi dhalina minkum, Allah anajua zaidi uadui wa hawa wapotovu Mayahudi kuliko nyinyi mnavyowajua. Nyinyi kama kuna kitu mnajua kibaya kwao, hamjafahamu jambo kama anavyowafahamu aliyewaumba. Allah anawajua zaidi kuliko mnavyowajua nyinyi. Fahdharuhum, kwa hivyo kama ni waumini kweli, tahadharini na hawa watu. Aliyewaumba ndo anatoa tahadhari. Tahadharini na hawa watu, watakupotezeni kweli, mtaikosa janna. Nyewasikilizeni tu, waoneni wameendelea, wamesoma sana, wana akili vizuri, wanaabudu akili zao. Sasa tahadharini na hawa watu. Wakafa billahi waliya, Allah anatosha kuwa ni msimamizi wa mambo yenu, toshekeni na usimamizi wake. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kuwa ni mlinzi wenu.
Nufaikeni na ulinzi wake kwenu. Allah anawalinda, anawapenda, atawahifadhi, anawaongoza. Msikilizeni Allah Mola wenu na msiwasikilize hawa jamaa wahuni. Hasbukum an yakuna Allahu waliyan, hebu toshekeni nyinyi waumini kuwa Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, msimamizi wenu. Toshekeni na ya Allah. Wa nasiran lakum, na toshekeni kama mko kwenye misukosuko na shida, toshekeni na ulinzi wa Allah. Allah anawalinda. Fathiqu bihi, mtegemeeni yeye Allah. Waatamidu alaihi, na mujitupe kwake kikamilifu katika kumtegemea. Wahdahu, peke yake. Fahuwa taala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, yakfikum makrahum, ana uwezo wa kutosha wa kukutoshelezeni vitimbi vyao. Allah anawajua hawa ni viumbe wake. Mkimtegemea Allah, hawa hawana uwezo wa kuwadhuru. Mtegemeeni Allah ipasavyo, anatosha kwenu kuwa ni mlinzi na msimamizi wa mambo yenu. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala tariqan min qabaihi lyahudi, kataja sampuli nyingine ya uovu wa Mayahudi. Allana, Mayahudi walaanifu. Faqala, akasema Allah, min alladhina hadu, katika hawa jamaa waliojipa dini yao ya Uyahudi. Allah hajaleta dini ya Uyahudi. Mitume wote aliyowatuma wamekuja na dini ya Uislamu, wamesalim amri, wakanyenyekea kuukubali mpango wa Mola wao Muumba, na ndiyo Uislamu. Sasa haya majina, timu, vyama vinavyotengenezwa, makundi ya watu, huu ni ubunifu wa watu unaotokana na akili zao wenyewe. Lakini dini mbele ya Allah ni Uislamu, kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Basi akasema Allah, minal ladhina hadu, katika hawa watu ambao wamejitengenezea utaratibu wa Kiyahudi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wamefanya makosa ya kupotosha maneno wakayaondosha kwenye madhumuni yake, kwenye nafasi zake. Yaani maana yake min haulai lyahudi, katika mayahudi hawa, fariqun, kuna timu ya watu wataalamu wasomi kabisa wa kitabu chao na dini yao, yubadiluna kalama Allahi, wanayabadilisha maneno ya Allah. Yani mtu anaweza akasema kitabu kimepitwa na wakati, cha miaka mingi kimekuwa, hakiendani na mazingira yetu ya sasa, hakikubaliani na malengo yetu. Kwa hiyo ndiyo kitabu cha Mungu, lakini sisi tuna authority ya kukirekebisha kikakubaliana, kikaendana na matakwa yetu. Kwa hiyo kuna watu wataalam wenye kufanya hivyo, na vitabu vya watu hawa utavikuta havifanani. Chapa 1800 na ngapi itatofautiana na toleo litakalokuja wakichapisha tena kitabu. Unakuta tu kuna mistakes, mabadiliko. Ni ufundi wa watu unaingizwa kwenye kitabu cha Allah, wanafanya tahrif. Yuharifuna alkitaba an mawadhi'ihi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, maneno ya Allah wanayaondosha mwahala mwake. Inawezekana kwenye sura fulani waliosoma hiyo sura wanajua hii sura ina aya ngapi. Kwa hiyo ili wasije wakashtukiziwa, aya za sura zitabaki vile vile, lakini kama hili neno lina maana fulani hatuipendi, wanaweza wakaliondoa neno wakaweka neno jingine badala yake likaleta maana nyingine. Aya ikabaki ikasomwa vile vile, idadi ya maneno sawa, lakini liliondoshwa neno likawekwa neno jingine lenye maana ambayo wenyewe wanakubaliana nayo, wameipenda.
Kwa hiyo wamefanya mchezo huo wa kuingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Allah. Min haulai lyahudi, katika hawa Mayahudi, fariqun, kuna timu ya watu, yubadiluna alkalima au yubadiluna kalama Allahi, wanayabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, kwenye kitabu halali cha Allah cha Taurati. Wayufasirunahu bighairi muradi llahi, wanaleta tafsiri siyo aliyoikusudia Allah, qasdan wa amdan, yani makusudi, intentionally, makusudi wanafanya hivyo. Kitabu wanachoandika binadamu tu unaambiwa haki za kunakili zimehifadhiwa, huwezi kukopi, kurekebisha, kuongeza, kupunguza chochote kwenye kitabu hichi bila ya idhini ya mwenyewe. Vitabu vya watu vina haki miliki. Sasa kitabu cha Allah, nani mwenye mamlaka ya kukirekebisha? Akasema hiki hakifai, kimepitwa na wakati, hakiendi sawa sawa na matakwa yetu, tukiboreshe. Nani mwenye mamlaka hayo? Kwa hiyo makusudi, kuna watu wanafanya mambo haya wakaviharibu vitabu vya Allah. Faqad ghayyaru na'ta Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wamebadilisha sifa alizosifiwa nazo Muhammad kwenye kitabu chao ambazo zililetwa kabla mwenyewe hajaja. Atakapokuja wamtambue kwa sifa hizo. Wataalamu wasomi, kwa sababu hawakumkubali, wakasema hivi viashiria vinavyoonyesha mtu wenyewe ndo huyu kwenye kitabu tuvifute, ili watu wasije wakasoma wakafahamu wakamkubali. Wakaondolea watu njia sawa sawa, ili wasije wakaelewa kilichokusudiwa. Wamefuta sifa zote alizosifiwa Muhammad kwenye kitabu chao ambazo zilikuwa ndio msaada kwa watu watakaokuja baadaye, wakati wa zama hizo atakapokuja mtume mwenyewe wamuelewe na wamfuate. Wa ahkama rajmi, wamefuta mpaka na hukumu za sheria kama zile za kupigwa mawe mzinifu ambazo zilikuwa zimeandikwa kabisa kwenye kitabu, aya zinasomwa. Wakasema hizi huyu jamaa kishazitangaza kwenye dini yake, atakuja kuonekana anaenda sawa sawa na kitabu chetu, hivi anavyovitangaza yeye tuvifute huku, watu wetu wasije wakaviona vimo wakamkubali. Wa ghairi dhalika, na mambo mengi mengine. Kwa hiyo wamefuta sifa zake mwenyewe mtume zinazokubaliana naye, wakafuta na baadhi ya sheria ambazo Qur'ani ilipokuja imezikariri. Wasema hatutaki hivi vitabu vifanane, waumini wetu wakaja wakaelewa kwamba vinatoka kwenye chanzo kimoja. Sisi tunawatangazia huyu mtume wenyewe siye na kitabu alichokuja nacho si halali. Kwa hiyo ni watu wataalamu wasomi wa dini wamefanya hiyo kazi. Wayakuluna, wamefanya hiyo kazi halafu wanasema sami'na wa asaina, yanayosemwa tumeyasikia na tumeyafahamu, lakini tunayakataa. Sami'na, tumesikia, wa asaina, lakini hatukubali, hatutaki, tunaasi. Allah aliyeleta Taurati ndiyo aliyoleta Injili baada yake, na ndiye aliyeleta Zaburi, na ndiye huyo huyo aliyeleta Qur'ani. Allah aliyemtuma Musa ndiye huyo huyo aliyemtuma Daudi kwa wakati wake, akampa Zaburi. Musa akapewa Taurati, kaja Daudi akapewa kitabu cha Zaburi, akaja na Isa akapewa kitabu cha Injili. Huyo huyo bwana mmoja ndo aliyowatuma mitume hawa na ndiye aliyewapa vitabu vya mwongozo. Hatimaye baadaye wakati ulipofika, akaleta kitabu kingine cha Qur'ani ambacho kimezungumzwa kwenye vitabu vilivyotangulia, akampa mtume wake wa mwisho ambaye katajwa sifa zake kwenye vitabu vilivyotangulia. Lakini wasomaji wa vitabu vilivyotangulia waliposikia na kitabu hiki cha mwisho, kauli zao zilikuwa ni hizi: sami'na wa asaina, tumesikia Kinachosemwa sawa sawa, lakini sisi hiki tunakikataa, hatukubali. Mtume wenyewe ndiye, lakini kwa nini atoke kwa watu hawa? Tunamkataa. Aya anazosoma zinakubaliana na hivi vitabu vilivyotangulia, lakini tukizikubali inabidi tumkubali na yeye. Hilo jambo mwiko kwetu, tunakataa. Kama Ibilisi alivyoambiwa mpe heshima Adam, akasema mimi bora zaidi kuliko yeye, ana khairum minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kama heshima yeye ndo anipe mimi heshima, mimi niko hapa for so long. Sasa yeye mpya kaja leo, alafu mimi ndo nimheshimu yeye, heshima inakuwa iko wapi hapo? Si umenidharau, sikubali. Na wanadamu hawa nao wako hivyo, wanafanya makosa mazito kwa makusudi. Wayakuluna, halafu wanasema sami'na wa asaina, tumesikia kilichosemwa ni sawa, tumekifahamu, lakini hatukikubali, tunakikataa, tunaasi. Yani wayakuluna, wanasema, wayakuluna laka ya Muhammad, wanakuambia wewe mtume wangu Muhammad, idha da'autahum lilimani, unapowalingania kwenye imani, unajitahidi wakuelewe, lakini ukiwazidi kwa hoja wanasema wazi wazi, sami'na qaulaka, maneno unayosema tunakusikia, sio kwamba hatukusikii. Wa asaina amraka, lakini habari ya utume wako tunaikataa. Si tunakukataa, hatukutambui kama wewe ni mtume. Maneno sawa, tunasikia unayosema, lakini hatutaki kukiri cheo chako ulichopewa. Qala Mujahidun, amesema mwanawachuoni Mujahid, wamesema maneno ambayo maana yake sami'na ma qultahu ya Muhammadun, maneno yako unayoyasema Muhammad tumeyasikia, sio kwamba hatukusikii hivyo, tunakusikia vizuri. Wala nuti'uka fihi, lakini katu sisi hatutokutii kwenye hayo. Sisi tunyenyekee kwako, tukukubali wewe mtume, uwe juu yetu sisi tuwe chini. Hapana, hicho kitu hatufanyi. Maana kwa muda mrefu Mayahudi wao wako juu, wamewaburuza vya kutosha Waarabu. Hasa heshima hii kutoka mbinguni Allah kaipeleka kwa wale waliowadhalilisha kwa muda mrefu, wao ndo wanyenyekee kwao, ili hatukubali. Tunasikia unachosema, lakini sisi hatukutii. Wa hadha ablaghu fil kufri wal inadi, na maamuzi yao haya walioyafanya yamefika kiwango cha juu cha ukafiri na inda. Inda ni kufanya jambo baya na huku unajua kuwa ninafanya baya, lakini nafanya kwa makusudi. Kwa hiyo Mayahudi wako hivyo. Nyinyi ndo mnasema viongozi wenu, wataalamu wenu, washauri wenu, na wasikiliza. Abu Sufiani anauliza, yupi kati yetu sisi na Muhammad yuko sawa? Anaambiwa nyinyi mko sawa na yule kapotea. Na wanajua kwamba yule ni mtume kweli na anachokisema ni sahihi. Na nyinyi ndo mnawasikiliza, hawa ndo wataalamu wenu, washauri wenu, wapangaji wa maisha yenu. Wasma ghaira musma'in, pia wanamuambia huyu mtume wenyewe, wasma, wewe ndo unapaswa usikilize waliokutangulia wanachosema, wajanja wa mjini wanachofanya. Ghaira musma'in, wewe si wa kusikilizwa na mtu hapa, wewe ndo ufuate kilichopo, sio sisi tukufuate. Wasma, sikiliza, obey orders. Ghaira musma'in, wewe si mwenye kusikilizwa mbele yetu, hakusikilizi mtu hapa. Yani maana yake isma ma naqulu, wewe ndo usikilize tunachosema sisi. La sami'ta alkalama dhu wajhaini, Yuhtamalu alkhair washari. Maneno haya yakisemwa hadharani kwenye public yanakuwa yana dual purpose, yanaweza yakabebwa upande wa kheri na yakabebwa upande wa shari. Kuna watu mafasaha wa kusema kama hawa, yani wanaweza wakazungumza mbele yako wakatoa speech kwa lugha nzuri, wewe wala haikukeri. Lugha nzuri nyepesi ya upole haikukeri, lakini falsafa yake na maana yake kwa ndani inakusudiwa shari. Ndiyo kiongozi. Mtu anakuja anakwambia ndiyo kiongozi, unafikiri kama kakukubali vile, umefahamu eh? Lakini bwana, kilichoko moyoni kwake na anachokipandikiza kwa watu na mitego aliyoitega we huioni. Unaathiriwa na tabasamu lake na maneno machache yaliyotoka mdomoni, ukasema hakunambia kitu kibaya. Kwa hiyo kaja kukuambia mtu isma ghaira musma'in. Maneno ya kawaida yanaweza yakabebwa katika maana ya kheri na yanaweza yakabebwa katika maana ya shari. Wa asluhu lilkhairi, asili ya maneno haya ukiyapeleka upande wa kheri yanaleta maana la sami'ta makruhan, hiyo ghaira musman, wasma ghaira musma'in, maana yake inaleta maana nyingine, la sami'ta makruhan, hatukwambii maneno mabaya, hutosikia kwetu mambo ya kukera ya kukirihisha. Walakin alyahudu alkhubatha, lakini hawa mayahudi makhabithi, kanu yaksiduna bihi duau, walikuwa wanayatumia maneno haya ijapokuwa mazuri mepesi, wanayatumia kama ni maapizo, maangamizi ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara, waumini wakaambiwa kuna maneno wasiyatumie, ya ayuha alladhina amanu la taqulu ra'ina waqulu nzurna wasma'u. Kuanzia sasa mkiongea na mtume wenu msitumie neno ra'ina, kwa sababu na wao Wayahudi walikuwa wanalitumia, lakini kwa maana mbaya. Waumini wakaambiwa dawa yake, nyinyi ni marufuku kutumia neno hili. Mnapotaka kumwambia mtume wenu maneno yanayo maana ya neno hili, msitumie neno ra'ina, waqulu nzurna, waambie tuongoze, tuangalie. Wasma'u, halafu kuweni wasikivu mnapoambiwa. Kwa hiyo na haya walikuwa ni maneno wanayazungumza kwa lugha ya upole, lakini wanayakusudia shari ndani yake. Yani maana yake la asma'aka Allahu, Allah asikusikilizishe upofu, uziwike masikio yako. La asma'aka Allahu, Allah asikupe uwezo wa kusikia, akunyang'anye uwezo wa kusikia. Wa huwa duaun bisamami, hii ni dua ya
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.